Baba yule akawa amenichukia, amenichukia sana kutoka rohoni.
Ruth alikuwa ni mweupe mweusi?
Mweupe.
Mweupe, white kabisa. Okay.
Yaani unapomuona Bahati Bukuku ndio hivyo hivyo alivyo.
Eh. Ah, sawa.
Unaona?
Sawa.
Basi wanafanana hivyo hivyo.
Maana nilijaribu kuingia kwa mfano mtandaoni kujaribu kuandika labda Pastor Ruth, lakini naona sikuziona. Sababu hata huyu sio yeye. Ulipataga tetesi zote kujua yuko wapi?
Hapana.
Hakubahatika kujua
Hamna na nyingine.
picha au?
Nikawa nafanyaje?
Yeah.
Kila nikiingia jikoni nikipika,
Mzee yule anakufokea.
mama akiwa hayuko, bibi yule akiwa hayupo, anakuja anachukua chakula, anaepua anaweka chini. Unapika hapa ni kwako, unapika hapa ni kwako. Nikamwambia sawa, hata kama sio kwako la sio kwangu, lakini si nimeambiwa nipike au basi kama vipi?
Yeah.
Wewe njoo ufanyeje? Njoo upike. Basi. Akaniambia kupika mimi siwezi kupika, atanipikia mke wangu au mtoto wangu. Wewe unapika hapa ni kwako. Mimi kwanza sina mtoto malaya kama wewe. Nikamwambia sawa, hamna shida, mimi ni malaya sawa, sijakataa, lakini na wewe watoto wako ni wa nini? Hayakuhusu ya watoto wangu. Basi nikamwambia basi hamna shida, kuwa na amani.
Hamna shida. Yeah.
Ila nataka nikwambie kwamba unavyoniona leo hivi sio utakavyoniona lini kesho. Kesho ya mwanadamu iko kwa Mungu. Basi hivyo hivyo tukaendelea tunakashikashi tu hivyo hivyo tunashikana shikana hapo, mara saa nyingine ameshika fimbo akupige, mara saa nyingine ameshika fimbo yani akukimbize.
Yeah.
Haya, kulikuwa kuna mbuzi. Asubuhi na mapema akiona mazingira kama yako hivi ya mvua, kuna mvua kabisa, ile mvua kabisa, mvua kabisa, nakwambia nenda katoe na nini mbuzi, uende ukawafungie kule. Basi unawatoa hivyo. Unawatoa unawapeleka hivyo hivyo na mvua. Sasa unakuta mbuzi haendi, hawezi enda kwa sababu si ni mvua. Kwa hiyo hawezi kufika hivi na kula majani na mvua. Kwa hiyo lazima atasimama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anakufuatilia nyuma, amebeba mwavuli, anakufuatilia nyuma, yukuta umesimama. Anakuja kumwambia mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wake anakuwa anakutukana.
Mtoto wake yupi?
Huyo ambaye nilomkuta hapo, ambaye alikuja kule akanitetea, ndo nimekuja naye.
Okay. Ah, yule msichana yule.
Basi hivyo hivyo maisha yakawa tunaenda tunasuguana hivyo hivyo tunaenda tunasuguana. Mimi kweli sikufichi kaka. Yaani mpaka hatua imefika kufika mahali pale kwa wale kwenye ile familia. Mimi kwangu jembe mimi nilikuwa siwezi kulima.
Okay.
Maana ni kitu ambacho sijawahi kwetu kabisa, sijawahi kulima. Hata siku hii moja, lakini ilinipasa nijue kulima na ilinipasa nijue kupalilia, ilinipasa nijue kuvuna.
Okay. Moja.
Ni vitu ambavyo sijawahi kutegemea kwamba nitakujaga kulima, kukaa shambani hivi, nishike jembe hivi nishikike kabisa mkononi.
Yeah.
Sijawahi.
Okay.
Basi wewe ni mtu wa namna gani? Mtoto kama huyu anashika jembe, mtoto kama huyu anafanya kazi zote, utakuwa ni mtu wa namna gani? Mtu wa design gani? Hebu fanya nini? Fanya haraka. Naomba ufanye haraka, ufanye haraka, chukua jembe twende shambani.
Shambani.
Mimba na sasa na miezi 4. Kidogo nikamwambia sasa, nikwambie kitu. Mimi hamna kazi nitakayofanyaje? Nitakayoacha kufanya. Endapo nitaamka vizuri au sitaamka vizuri.
Yeah.
Maana uwe mzima, usiwe mzima, lazima utafanya.
Yeah.
Basi nikamwambia tutaenda. Basi tukaenda. Nikapewa sehemu kutoka hapa mpaka pale getini
Geti la pale.
ya kulima tu.
Yeah.
Basi nimefika pale nikalima vizuri, nikalima tena na kukungutia kabisa na kunyanyua majani na kutupa kule. Kalima nikamaliza. Kesho nikaongezewa tena idadi. Nikalima tena nikamaliza, kesho kutwa hivyo hivyo. Basi nikajipata na mimi nifanyeje? Ni mkulima.
Yeah.
Nikawa nalima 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 na wenzangu kwenye kupalilia, niko vizuri. Basi tukalima, tukaotesha mbaazi, sijui mahindi, sijui maharage, kila kitu shambani. Basi ukiotesha hapo, ukimaliza unafika nyumbani, wenzako wanapumzika, unaingia jikoni. Unapika, kama ni kupasha chakula, unapasha chakula, unamaliza, unaenda unaosha vyombo, unachukua nanili, unawatengea wao chakula, wanakaa wanakula.
Yeah.
Ukimaliza hapo ondoe tena vyombo ukavioshe, sijui ufanyeje, wewe ndo ratiba zote unazo.
Wewe.
Basi nikamwambia basi hicho tu, wala hata nikawa sasa nimeshazoea, maana sasa unajua kitu kisha kizoea basi, ila kuna wakati Kuna wakati kweli unakereka kwa sababu ya yule kero ya yule babu na yule mama saa ingine, yule dada saa ingine akiamka vibaya huko amewaza mambo yake, lazima afanyeje? Lazima
Akusumbue.
Akuharas kidogo. Nikaona tu simple, nikaishi tu. Lakini kumbuka hapo nguo nilizokuwa nimevaa Kenya kule Mombasa hamna, walinifungia nguo.
Okay.
Kwa hiyo niko pale niko na nguo tu za kawaida tu, hizo sio zile za kutokea.
Yeah.
Wala sio zile ambazo unaweza ukavaa ukasema sasa natoka naenda mahali.
Yeah.
Nguo zote wamezifanyaje? Wamezifungia. Zingine wakakatakata, yule dada akawa amekatakata na mkasi. Kwa hiyo akiona hii nguo unaweza ukaendea hata nayo kanisani, anaikata. Kwa hiyo akishaikata inakuwa haina tena show ya kuweza kuivaa. Maana kama atakukatia kwa hapa mbele na ni nguo ya kushona, unaweza ukavaa?
Huwezi.
Hauwezi ukavaa. Au saa nyingine anaweza akachukua kiberiti akachoma. Akachoma ili tu basi tu akuharibie vile inavyostahili wewe kufanya. Basi mimi nikawa navumilia tu, navumilia tu, namwangalia, navumilia tu, namwangalia. Hivyo. Kwa hiyo pale nilipokuwa nguo ambazo nilikuwa nazo ni kidogo. Kumbuka sina kanga, kanga nimeacha Mombasa. Sina vitenge, vitenge nimeacha Mombasa. Nakumbuka ukiwa na mimba unatakiwa ujiandae kila kitu uwe nacho.
Yeah.
Kuna pamba, kuna sijui mananili yale, kuna masindano, sijui manini, inategemea, vyote viwepo.
Vyote viwepo.
Basi nikamwambia hamna nini? Hamna shida.
Yeah.
Lakini sasa nikifikiria sina hata kipisi kimoja cha kanga.
Yeah.
Zaidi ya taulo nilobeba ya kuogea.
Okay.
Nikasema sasa hii ni miezi inaelekea 5. Miezi 9 sasa hivi inakaribia. Nitafanyaje? Nitafute basi hata kazi nifanye. Utatafutia wapi? Nani anakupa ruhusa ya kwenda kutafuta? Wakati washapata boy nanili au sigeli kabisa ambaye hana malipo.
Yeah.
Basi nikakaa nikanyamaza, napiga akili. Namwambia Mungu, mimi hata maombi yenyewe kuomba. Kweli nilikuwa na imani kwa sababu nilikuwa naomba na vile ninavyoomba na nilikuwa kwenye toba moja ambayo kwa kweli ni toba. Nilikuwa kwenye maombi ya toba kumsihi Mungu ya kwamba unisamehe endapo kuna kile ambacho kilienda ambacho ndivyo sivyo.
Yeah.
Unisamehe. Kwa hiyo maombi yangu mimi siombi kule ndani. Nikishaona roho yangu imekifu kabisa, yani imekinai kitu fulani na kimenitia katika wakati ambao ni wa kuwaza sana, nakimbiliaga chooni.
Okay.
Kwa hiyo nikifika chooni najifanya kama naenda labda kukojoa au kwenda haja kubwa, nakaa hapo ndo sasa naomba. Ninaomba, ninaomba, ninalia na msihi Mungu, nalia nikimsihi Mungu. Basi mara siku ya siku nataka sasa kwenda nyumbani, yule mama asema sasa hapa inabidi urudi kwa bwana wako. Nikamwambia mimi kwa bwana wangu haina shida. Kama nikurudi kule mimi niko tayari, niko tayari. Maana yeye mwenyewe si alikuwa tayari.
Yeah.
Basi simu nilikuwa nacho kisimu kidogo kama cha Elia kipindi hicho. Nikachukua ile simu, nikampigia yule kaka, nikamueleza hali ya Azizi, akaniambia basi kama utaweza unataka kuja uje uniambie, yani unipigie simu ukiniambia kwamba siku fulani nakuja. Nikamwambia sawa. Basi bibi mama alivyoniambia vile, tuko shambani, akaniambia unaonaje ukienda kwa nani? Unaonaje ukienda kwa yule kaka?
Yeah.
Nikamwambia hamna shida, kama ni kwa yule kaka mimi nitaenda. Na hata kama ni nyumbani kwetu pia nitafanyaje? Nitaenda. Akaniambia hebu ngoja niongee na Ruth. Aje afanyeje? Akutumie nauli uende kwa huyo kaka. Nikamwambia ni sawa. Sijui aliongea naye, mimi sijui. Naona tu alinyamaza kimya hakunijibu.
Yeah.
Maana yule mama alikuwa ni kweli ni msiri, ni mtu mzima ambaye anajua kabisa ili nikimwambia yule dada atachukia au litamkwaza na ile hali alionayo Ananyamaza.
Yeah.
Sasa tukawa tumekaa sana. Tuko shambani mpaka mavuno yamekuwa tayari. Yanahitaji kuvunwa. Niko pale bado, lakini mimba sasa hiyo iko karibu kujitosheleza sasa, iko karibu kujaa ile miezi 9. Naje nafikiria sina hata kanga, sina hata chochote. Je, nafanyaje? Kliniki yenyewe nimeenda dakika za mwisho, mimba ikiwa na miezi 8. Basi ikawa tu kama Mungu, maana sikufokewa chochote. Basi nikarudi, nimekaa pale. Imefika wakati wa kuvuna, tukavuna vizuri, mavuno akatoka kweli, tukavuna, tukaleta nyumbani hivyo. Haya, siku ya siku nimetoka kwenda kuchota maji. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Nimekaa pale, nimeenda kuchota, nimechukua punda nikaenda kuchota maji. Awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, maana maji yalikuwa yanatakikana mengi. Basi nikaleta yule dada, sijui alikuwa na jaziba gani huko rohoni kwake.
Nikaja, nilivyokuja nikapeana maji pale, yakawekwa kwenye nini? Kwenye drum.
Mm.
Sijui ni kitu gani, maana wakati unamimina maji kwenye pipa na maji yako kwenye dumu lazima yataruka chini.
Mm. Mm. Mm.
Basi maji yakawa yameruka chini. Yalivyokuwa yameruka chini pale, akaniambia yani mimi na deki ninafuta huku ndani, unakuja unamwaga maji yako. Sijui kweli alikuwa na hasira gani, maana ilifika hatua yani alirapu tena maneno ya ajabu ya ajabu ya ajabu, yani sikutegemea kwamba ataweza kuongea ile maneno.
Mm. Mm. Okay.
Basi nikamwangalia nikamwambia, dada fulani, anti fulani, mbona umeongea maneno ya tena usinisemeshe. Alikuwa ameepua maji jikoni na sufuria ya moto kabisa.
Mm.
Amekuja ameshika na kitambaa, lakini mtu aje akusiginie sufuria kabisa ina moto, akusiginia hapa hivi. Hivi je, unajisikiaje?
Maumivu.
Nikamwangalia, nikamwambia poa.
Mm.
Hivyo ulivyoamua ni vizuri.
Mm.
Haina shida. Kuwa na amani. Nikamwambia basi nipe madumu nifanyeje?
Mm.
Niende mtoni. Nikamwambia sawa.
Mm.
Akanipa madumu pale. Nikarudia kwa awamu nyingine.
Yeah.
Niliporudi akaniambia hivi wewe, yaani naweza nikakupiga na hiyo mimba ikawa kama chupa ya glasi.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu nipige, itakuwa ufanyaje? Umeniharakishia nini? Maisha.
Mm.
Nitakupiga. Akawa sasa neno ni hilo hilo mdomoni.
Mm.
Akasema haya, hamna shida.
Yeah.
Basi tukakaa pale katika hali ya hapa na pale. Siku hiyo ikapita.
Mhm.
Asubuhi yake akaniambia unajua uko kwenye nini? Kwenye kisima. Yaani kwenye kisima, juu ya kisima, ni umewekwa kisima ni kama hapa.
Yeah.
Umewekwa kwenye kisima, katikati ya kisima. Ina maana ukikosea tu unadumbukia. Ina maana wewe ndio uwe tayari kwamba hapa ninajua ninafanya fanyaje.
Mm. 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 Mm.
Yaani hivi hujui kwamba wewe uko katikati ya kisima, kwamba kujitatua ni wewe mwenyewe.
Mm.
Ukiona kuna urahisi wa kuvuka utavuka, utaokoa maisha yako. Ili mradi utoke pale kwenye hicho kisima, yani uko katikati ya kisima, ubinuke hivi uokoe maisha yako, au la udumbukie poteze maisha yako.
Mm. Mm.
Hilo neno lilinitatiza sana.
Mhm.
Nikaingia kwenye maombi, nikashuka nikaenda chooni.
Mhm.
Nikamuuliza Mungu, maana hilo neno ni nini? Na je, wakati anaongea hivyo anamaanisha nini?
Mm.
Nikajipata, kumbe mtu anapoandaa njia, anaandaa njia ikiwa imefanyaje?
Mm. Mm.
Imekamilika. Na mtu anapoamua kufanya jambo, anafanya jambo ambalo limefanyaje?
Yeah.
Amelidhamiria kwamba lazima nitalifanyaje?
Yeah.
Nitalitenda na lazima litakamilika kupitia
Mm.
hiki
Yeah.
na kile.
Mm.
Kaambia sawa,
Mhm.
fanya uwezavyo.
Mm.
Fanya uwezavyo.
Mhm.
Ili mradi tu nataka nikwambie yote kutoka kwa dada yako, kutoka kwa Ruth amepanda kwangu.
Mm. Mm.
Mdogo wake nilotoka kwake amepanda kwangu.
Aha.
Mdogo wake anayefuatia amepanda kwangu. Na wewe pia umepanda kwa, ina maana kwenye ile familia yote kuna mapando umepanda kwangu.
Mm. Yeah. Kwako.
Lakini sasa mavuno yake mtayavunaje?
Mm.
Hapo ndo sijajua. Ila Mungu ndio anafanyaje?
Anajua.
Anayejua kwamba mtavunaje hayo mavuno kutoka kwangu.
Mm.
Akaniambia mavuno gani? Una nini labda kwa mfano?
Mm.
Wewe si ni maskini tu. Nikamwambia ni sawa, mimi ni maskini. Sina chochote.
Mm.
Wewe uliko tajiri ulienda wapi?
Mm.
Basi katika kuongea hayo akakimbia kweli kuja kufanyaje? Kunipiga.
Mm.
Yaani hapo roho ilishakula mavi kwamba nitajibu chochote nitakachojifanyaje ili mradi wakerekwe ili waweze kufanyaje kunitafutia nauli mimi nirudi wapi?
Mm. Mm. Nyumbani.
Nyumbani. Lakini hakuna. Kawa namuomba Mungu ya kwamba naomba unionyeshe njia ya kutoka.
Mm. Mm.
Maana Alshababu imeshafunga mipaka.
Yeah.
Sioni pa kutokea.
Mm.
Ndani ya miaka hiyo mingapi miwili iliyobaki.
Mm.
Nitatokea wapi?
Mm.
Na nanili ile imeisha muda wake. Nitatokea wapi?
Aha.
Niko na swali hilo namuuliza Mungu kila wakati.
Mm.
Yule babu akaniendea kwa waganga, baba yao sasa.
Baba yao. Mhm.
Akaniendea kwa waganga kwamba yani sijui alikuwa sijui, mimi sielewi kwa sababu usiku niliota.
Mm.
Baada ya kulala nikawa nimeota kwamba amenipeleka, kuna mahali amenipeleka, niko mimi na yeye, amenipeleka kwa mbabu.
Mm.
Alivyonipeleka akaniacha hapo.
Mm.
Yule babu akawa anatuma nyoka. Wale nyoka wakinyosha shingo hivi inakuwa pana.
Mm.
Kwa hiyo ameniweka katikati ya wale nyoka.
Mm.
Nikajiuliza hawa nyoka wanamaanisha nini? Au ni nyoka wa aina gani? Na wanataka wanifanyeje? Na kwa nini yule babu nikaja naye mpaka hapo kwa huyu babu?
Mm.
Ina maana kwamba kuna njia ambayo anataka waniweke.
Okay.
Basi kana muuliza Mungu, hii ndoto inamaanisha nini?
Mm.
Siku ya siku yule baba yao akawa ameropoka.
Mm. Mm.
Akaropoka kwa kweli, akaropoka kwa uwazi.
Mm.
Akasema, yani nawashukuru Mungu kwamba mizimu yenu imesimama na wewe. Yani ungekuta nimesha kuweka mahali ambapo hukutegemea.
Ukutegemea. Mm.
Hisia ikanivutia pale pale nilipokaa nikaota ile ndoto kwamba kumbe hata kama ni ile ndoto niliota kipindi ile, ina maana kwamba hata huyu babu alifanyaje?
Mm.
Alikuwa ameenda kwa waganga ili anifanyeje? Anipoteze.
Okay.
Ina maana kwamba alivyosema mizimu yangu ndio imenifanyaje? Imenisaidia.
Mm.
Ina maana bado kulikuwa kuna kitu ambacho alikuwa anataka nitende kikubwa, lakini kutokana na kilikuwa kuna chenye kilikuwa kimesimama mbele yangu kikashindwa kufanikiwa.
Mm. Mhm.
Karudi. Basi tumeendelea kuishi pale, tumeendelea kuishi pale. Yule bibi akamuuliza siku moja, hivi mnavyompelekesha huyu mtoto wa watu,
Mm.
wangekuwa wa kwenu mnawapelekesha hivi ingekuwaje?
Mm.
Akamwambia, kwani huyu ni mtoto wangu? Sio mtoto wangu.
Mm. Okay.
Mtoto wangu ni Ruth, ni Ann na Miriam na huyu hapa.
Mm.
Akamwambia ni sawa, lakini kaa ukijua ya kwamba kila kitu kina mwisho kila kitu kina mwisho wake.
Mhm. Mwisho wake. Yeah.
Lakini katika kila kitu kina mwisho wake, yapo mambo ambayo unaweza kuyavuna kwangu.
Mm.
Sina kitu chochote, lakini naweza nikakushauri kitu na ukaweza kufanyaje?
Mm.
Ukafanikiwa.
Mhm.
Utanifanikisha nini wewe? Mtoto wa kike ndo sasa wakati anaongea wako wote sasa hapo, yuko bibi, yuko babu, yuko na huyo binti.
Mm.
Hivi anaongea nini huyu? Anaongea nini? Kwanza unajua hapo ulipo utajifungua, utajifungua. Nikamwambia hata nisipojifungua ni sawa, itakuwa ni mipango ya nani? Ya Mungu.
Mm.
Hamna shida.
Mhm.
Ilifika hatua sasa nataka kurudi nyumbani. Yani hiyo ilikuwa ni serious kabisa kwamba nataka nirudi nyumbani.
Eh.
Nitapitia wapi?
Mm.
Akapigiwa simu Ruth, akaongea na yule baba yake sasa.
Mm. Mm. Mm.
Baba yake akasema, naomba uje umtoe huyu malaya hapa. Simtaki kabisa nyumbani kwangu.
Mhm.
Huyu ni malaya. Unajua kwamba wewe ni mtoto wangu wa pekee hapa ndani.
Mm.
Ina maana umetuletea huku malaya. Amenikosanisha mimi na mke wangu.
Mm.
Hatuna amani kwenye hii familia kabisa. Ruth siashikwe na kichaa.
Mm.
Mpe huyo dada simu.
Mm.
Nikapewa simu. Kaka nilitukanwa. Nikajiuliza huyu ni mchungaji, ni mtumishi anayemtumikia Mungu au ni nani?
Mm.
Maana kwa matusi aliyokuwa anapromosha hukutegemea kwamba ni yule mama.
Okay.
Nikamwambia hata kama ukinitukana, chanzo cha hayo yote kutokea ni wewe, na haya yote alosababisha ni nani?
Mm. Wewe.
Ni wewe.
Mm.
Kwa hiyo naomba ikiwezekana nitumie tu hata nauli, maana wamekula nauli yangu, mdogo wako hataki kunipa hela yangu.
Mm. Mhm.
Ikiwa utanitumia nauli, mimi nitajua jinsi gani ya kufanyaje ya kuvuka niende nyumbani kwetu.
Mm. Mm.
Na wazazi eti mchungaji. Akaniambia nikijisikia
Mm.
na mimba hapo nimebakiza siku za kuhesabu.
Okay.
Sina chochote cha kumbebea yule mtoto.
Mm.
Sina chochote cha kusema hivi hivi nitaweka hata mafuta hata nini kwenye hiyo chakula nayokula.
Mm.
Sina chochote cha kusema kwamba hospitali kule unalipia.
Mm.
Sina. Lakini nikamuuliza Mungu, haya yote yanatoka wapi? Ni wewe mwenyewe utafanyaje?
Mhm.
Utajua.
Yeah.
Basi katika kukaa pale dakika za mwisho mwisho hizo nikamwambia Mungu, nataka sasa nijue kwamba naelekea wapi.
Mm. Mm.
Nipe direction ya hapa kwamba naelekea wapi.
Mhm.
Niko na miezi 9 nilizungushwa pale kwamba nenda kwa mwenyekiti
Yeah. Yeah.
ukachukue barua ya kukusafirisha uende polisi.
Mm. Mm.
Wewe ni mtu wa Tanzania, lakini huko kwenye huku ulikuwa mwanafunzi, masomo yamekatika nanili sijui wapi kwa ajili ya kubeba mimba, kwa hiyo unatakiwa urudi nyumba.
Mm. Mm. Nyumbani.
Kwa hiyo nikaenda kwa mwenyekiti, kwa balozi, nikaanza kwa balozi, nikaenda kwa mwenyekiti, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikarudi.
Mm. Mm.
Niko na karatasi.
Mhm.
Nimeshika ile karatasi siku ya siku sijajua kwamba ilikuwa kuwaje.
Mm.
Nikawa nimepelekwa sasa, uchungu ukawa umenishika, nikaambiwa hospitali ni mbali, ni sana kutoka hapa mpaka Boma.
Mm. Okay.
Nikaambiwa kwa usiku huu hatuwezi kufika kule.
Kule.
Kwa hiyo cha kufanya hapa, akaamshwa mwali wa hiyo boma.
Mm.
Akaamshwa akaja. Akaambia jamani, andaeni basi nguo, atoe nguo basi za kufanyaje?
Mm.
Za kuendea hospitali. Sasa atendaje huyu mtoto, mnaenda kumshikaje?
Mhm. Mm.
Yule dada akajibu akasema ana nguo gani? Akaambia kwani hapa si yule dada mwali sasa kauliza, si alikuwa anafanya kazi?
Mm.
Akasema alikuwa anafanya kazi. Nikamwambia mimi nilikuwa sifanyi kazi.
Mm. Mm.
Unasemaje? Nikamwambia kweli nilikuwa sifanyi kazi.
Mm.
Walivyokuwa wanakupelekesha hivyo hata mia walishindwa kukuweka hata vitenge, hata nguo za mtoto, hata kukuandalia tu, hata kama hawana chochote kukuandalia tu hata chakula.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi sijui, mimi sijui.
Mm. Mhm.
Ila sikuwa nalipa. Na usiku wote unaoamka nikamwambia kweli sikuwa nalipa. Mimi nilivyoona vile nilikuwa nimekutafutia kazi lakini niliogopa kwa sababu huyu mama hatuelewani wala huyu mtoto wake hatuelewani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilishindwa kufanyaje?
Mm. Mm.
Kuja kukuambia kwamba uje ukafanye kazi.
Yeah. Yeah.
Ungekuwa umejikusanyia nini? Hela yako.
Mhm.
Nikamwambia ndo kwenye begi.
Mhm.
Atoe kanga pesi 3.
Mm.
Aingie asubuhi yake hiyo twende, aende sokoni akanunue nini?
Mm. Yeah.
Akanunue vijinguo kule vinini vinini vinini, aje niletee.
Yeah.
Kaenda tumefika kwa mkunga yenyewe ni mbali.
Mm.
Ni sana kutoka hapa mpaka Tengeru.
Na okay.
Na unatembea kwa mguu, hamna usafiri usiku huo.
Oh, sure.
Toyo ilikuwepo lakini mwenye toyo amevunjika mguu, ni bwanake na huyo mwali.
Yeah.
Kwa hiyo hamna anayeweza kuendesha toyo pale.
Mm.
Basi tukakaa kwa kutulia. Tukaenda tu pole pole, nimefika mpaka kule mkunga naye hayupo hivyo.
Mm.
Nikawa nimemsubiria mkunga pale, wakanifungisha jiwe hivyo.
Mm. Mm.
Huku nyumbani sasa wameshajipiga piga, wakatoa, mama akatoa pisi 2 za waksi, huyu mwingine akatoa pisi 2 za kanga.
Mm. Mm.
Kuna baby show za yule mwali za watoto wake zilizokuwa zipo hapo zikatolewa.
Mm.
Lakini kwa kweli nilikuwa na taulo tu ya kuogea. Na nikasema sasa hii ndo nitakayombebea mtoto wangu.
Okay. Mm.
Maana sasa sina hili wala lile.
Mm.
Baada ya kutoka pale, simu yule dada akaninyang'anya.
Nani?
Yule binti.
Yeah. Huyo mwali.
Maana huyu binti wa yule mama.
Okay.
Kuninyang'anya ile simu, akatoa na line. Maana mimi nikamwambia mwenzi wangu kwamba bwana, nimejifungua mtoto gani wa kiume, basi aitwe fulani.
Mm.
Ah, sawa. Basi kunisikia tu nimeongea na yule kaka hivi. Unaongea na huyo kahaba pori, sijui nini na nini, sijui nini, maneno ya kumkashifu.
Mm. Mm. Mhm.
Hebu leta hiyo simu, akaidakua. Niko kitandani na mtoto.
Yeah. Mm.
Akaidakua.
Mhm.
Kuidakua akachukua.
Yeah.
Alivyoichukua akavunja mpaka na line. Kwa hiyo ina maana mimi na yule kaka hatuna tena nini mawasiliano.
Mm. Mawasiliano.
Basi akaniambia sasa inatakiwa usiongee na huyo kaka, anakupa nini? Nikamwambia hela alikuwa atume.
Mm.
Alikuwa afanyeje?
Mm.
Aitume hiyo hela. Si mlikataa wenyewe.
Yeah.
Lakini sasa kwa sababu mmekataa, mimi ningefanyeje?
Mm.
Au mlikuwa mnataka awape nini labda ili mridhike, ili kwamba
Yeah.
amewasaidia au amenisaidia mimi.
Mhm. Mm.
Simu ndio hiyo mmechukua, mmetupa, mmeninyang'anya simu, sina aina yoyote ya simu.
Yeah.
Mimi ningefanyeje?
Mm.
Oh, haisingestahili, sijui nini na nini, sijui nini na nini. Basi hamna shida. Wewe fanyeje?
Uh-huh.
Wewe utajua mwenyewe cha kufanya.
Yeah.
Nikamwambia sawa, hamna shida.
Mm. Mm.
Chakula ndio hicho. Utajua utakacho, ukiletwa hata kiporo utakula, maana ni kwa watu.
Mm.
Huwezi kuuliza jamani kuna uji, jamani kuna nini. Maji ya moto mimi ndio ilikuwa chakula changu.
Yeah. Yeah, okay.
Basi yale maji kweli yalinisaidia hivyo.
Mm.
Nikatoka pale, nikalala pale ndani, hamna kukufulia, hamna kufanyaje, wewe ni wewe mwenyewe.
Mm.
Asubuhi yake huyu dada naye akaenda huko kwenye mambo yake, kufuata madanga yake, huyo akarudi.
Yeah. Mm.
Kurudi kwanza akaniomba, nimeweka nani jiko mafuta, naomba basi uwe unaamka ile asubuhi. Kumbuka na siku 3.
Okay.
Naomba uamke basi hiyo saa 11 unisaidie kufanyaje? Kuandaa watoto. Nikamwambia sawa.
Mm.
Utafanyaje?
Mm.
Nikaamka nikaandaa watoto wakaenda shule, nikarudi nikalala.
Mm.
Nikapika na chai. Nikanywa pale ile chai ya moto, nikanywa, nikarudi nikafanyaje? Nikalala.
Yeah.
Nikasema sasa hapa hii ni kazi tena kama sio shughuli.
Yeah.
Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo akarudi. Alivyorudi akaja kweli, akaja na tunguo, tu baby show, tu nini.
Mm.
Kwa kuona aibu, visoksi, vinini, vikofia.
Okay. Mm.
Kaleta vitu vidogo vidogo tu pale. Basi nikamwambia asante.
Mm.
Akaambia haya sasa utakuwa basi unanisaidia asubuhi kuamka na kufanyaje? Na kuandaa watoto waende shule.
Mhm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Asubuhi ukiamka ukimwacha yule mtoto saa hiyo saa 11 imefika, mtoto labda ndo ananyonya, ameshtuka ananyonya.
Yeah. Yeah.
Itabidi sasa umwachishe kunyonya, ufanye kazi.
Ufanye kazi. Mm.
Mtoto ni kulia, hakuna kumsogelea.
Mm.
Mtoto ni kulia, hakuna kumsogelea. Watu wamelala. Yaani ni chumba hiki na hiki.
Na huku juu hamna hata single board. Lakini mtoto analia mpaka anajikusanya na blanketi hivi. Na ni mdogo wa siku.
Okay.
Basi. Nikakaa pale. Huyu mwali wa huku nje ndo anakuja kuniambia, dada, mtoto anafanyaje? Analia, mbona yuko kama analia kwenye nani, kwenye shuka?
Mwali alikuwa ni jirani?
Yaani dirisha langu mimi nilikuwa nalala na mtoto. Kwa nyuma hivi yeye ndo yuko hapo.
Ah.
Kwa hiyo wakati yeye anafagia, anamsikia mtoto anafanyaje? Analia. Ina maana mtoto alilia mpaka akajikusanya kwenye shuka, blanketi. Bora hata ingekuwa ni shuka ni blanketi. Akanifuata akaniambia unaua mtoto. Nikamwambia na nini? Hebu nenda ndani kamfanyaje?
Kamwangalie.
Kufika. Yaani alikuwa ameshalia. Ni ile kuhema Ya mwisho.
Ya mwisho.
Nikamchukua, nikalia. Kama Mungu hii ni nini? Basi katika hayo yote siku inafuata nikaenda uani nikamwomba Mungu.
Yeah.
Kidogo majibu yakatoka, nikaenda kliniki. Kampeleka mtoto kliniki ile wiki na siku saba, ile siku saba.
Yeah.
Peleka mtoto kule akapigwa chanjo, nikarudishwa. Siku ya kwanza ya 8 ya 9 ya 10 akiwa na wiki na mwezi na wiki mbili. Ndo nikarudi nikamwambia mimi nataka niondoke niende Niende nyumbani.
nyumbani.
Basi Mungu alinisikia.
Yeah.
Yule dada pale pale alikuwa na hawara yake yuko huku Taveta. Kaambia sasa huyo mtu afanyeje? Aje. Kaambia haya. Akatoka pale akaja. Mimi kule na karatasi ya kwamba nifike wapi?
Yeah.
Nifike polisi.
Yeah.
Nikishafika polisi, polisi anipe transfer ya kutoka Kenya mpaka Holili, au kama sio Holili ni Namanga.
Yeah.
Nikishafika Namanga.
Hizo ni boda.
Nikishafika Namanga au Holili hapo nanili hapo Taveta.
Yeah.
Niingie kwenye kituo cha polisi.
Yeah.
Nichukue tena transfer pale pale, wanisafirishe, wanipe gari la kufika kama ni Moshi au kama ni Arusha, nipokelewe kituo cha polisi ili nifanyeje? Niondoke sasa nifike nyumbani. Ina maana nilikuwa nije na transfer kutoka kule, niwe nahamishwa kikundi kimoja kwenda kingine.
Yeah. Kipolisi polisi.
Ehe. Basi na hata siku na saa naondoka pale.
Yeah.
Ikabidi niondoke kwa gia hiyo.
Yeah.
Kaondoka hapo, lakini wale wazazi wanajua kabisa ninaenda na transfer.
Yeah.
Lakini tumefika pale akaniambia hamna, yule dada akaniambia hamna kwenda na transfer.
Yeah.
Mimi nilikuwa tunangoja kwamba ufanyeje? Upitie haya yote, lakini unaenda tu simple na magari tu ya kawaida, maana nimeshampigia fulani simu. Amesema anakufuata. Kaambia sawa. Kapewa nauli. Nikaja tukashuka mpaka pale nanili mali stendi. Nikapanda gari huyo nikaja mpaka Holili. Kufika Holili, kumbuka simu wanayo, natembea kibubububu. Afika kaambia amepakia gari fulani, yuko mahali fulani. Alipofika mahali fulani pale yule baba akawa hayupo, ila kwenye hilo gari akaagiza boda ikaja pale, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani yeye anawasiliana na hilo gari kupitia huyo kaka. Kwa hiyo akishafika pale gari imefika. Na kuna dada alikuwa hapo pembeni ya kwamba amechukua namba yule dada kwamba akishuka pale afanyeje, amtaarifu. Sawa sawa. Kashuka na nilia hapo Taveta. Kushuka Taveta, yule dada akampigia akamwambia ameshafika. Akampigia yule kaka akamwambia binti huyo kashafika.
Yeah.
Kufika pale akawa hayupo, yuko shambani. Akafika shambani ikabidi ampigie bodaboda simu aje anichukue. Kaja bodaboda yule kanifuata, tukaingia hotelini, akaniambia hebu kwanza wewe ni mzazi. Nenda kafanyeje? Kachukue maziwa. Nikamwambia maziwa sinywagi.
Yeah.
Utachukua nini? Nikamwambia chochote. Akaenda akaagiza supu. Ikaja supu, nikajaribu pale kama nitafanyeje, nitakunywa. Kanywa ile supu, ilivyo karibia kuna nini nikaiacha.
Yeah.
Basi nikakaa huku nikimsubira nani? Yule kaka, yule baba aje. Akaja. Alipofika mahali pale ikabidi sasa, ilikuwa ni saa 11, imefika saa 12, saa 1 kasoro.
Yeah.
Kunipeleka kule nyumbani kwake haiwezekani. Maana kumbuka mimi amepewa tu mimi ni kama mdogo mtu wa yule dada. Ina maana mimi ni kama shemeji sasa.
Yeah.
Kwa hiyo haiwezekani kufika wapi?
Kufika kule kwa mke wake, maana ile yule ameshaoa baada ya kumzalisha huyu na kumwacha, alivyokuja huku Taveta akawa ameoa.
Yeah. Okay.
Akaniambia mimi kupeleka nyumbani haitawezekana, ila twende ukalale guest. Nikamwambia mimi sina hela ya guest, akaniambia hamna shida. Akaenda akachukua guest pale, akalipia, akamwambia yule dada pale, naomba ukae na mdogo wangu, huyu ni mdogo wangu. Basi kumbuka sasa ni Moshi hiyo, tumevuka hizo kwa njia za panya. Tumevuka na maskari walikuwepo kweli, tukavuka. Ah, ni vipi? Kaambia ni mfanyakazi huyu, nampeleka nyumbani kwangu. Katokea wapi? Katokea humu mu. Basi tukaruhusiwa kupita. Kapita. Tukafika pale, akachukua gesti, mimi nikalala gesti, akaondoka zake. Asubuhi akaja akamtuma na nini dereva Toyo, akaja akanichukua akanipeleka stendi. Nikaja nikafika Moshi. Nilipofika Moshi huyo, nikachukua gari ya kuja Arusha. Maana vitu vangu mimi nilikuwa nimeviweka wapi? Arusha kwa mamangu mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja nikafika Arusha, nimefika Arusha maana ni siku nyingi.
Yeah.
Nikakuta bado pamefanyaje, pamebadilika.
Yeah.
Nikapitilizwa tena mpaka wapi? Mpaka Tengeru. Ikabidi tena nirudi.
Urudi.
Nikafika nikamkuta mamangu mdogo. Tukaenda nyumbani. Basi tumefika mahali pale, ikabidi nichukue namba ya simu ya nani, simu ya mamangu mdogo.
Yeah.
Nimpigie yule dada kwamba nimefanyaje, nimefika.
Okay.
Kaniuliza, umefika saa ngapi? Nikamwambia ah, ndio nimeingia leo. Jana ikanibidi nifanyeje? Nilale guest kwa sababu muda ulikuwa umeenda. Utalalaje guest? Ulilala na huyo baba? Nikamwambia mimi siwezi kufanyaje? Sijaweza kufanya uamuzi wa kusema nikalale na yule baba huko guest, na wakati mtu ana nanili, ana mtu wake, ana mke wake. Ulilala wapi? Nikamwambia nililala guest kweli. Lakini alokulipia nani? Nikamwambia nimelipa mwenyewe. Hiyo hela ilitosha mpaka na guest. Nikamwambia kwa upande huo kwetu huko guest ni hela ndogo.
Yeah.
Ah, haya. Kwa hiyo umefika? Nikamwambia nimefika. Nipe mamako mdogo niongee naye. Nikamwambia chukua. Akachukua, akaongea naye, ameshafika jamani, asante. Haya. Lakini kwa hayo yote kwa kweli niliteseka, ila nilimuona Mungu kwa upande mwingine. Lakini bado nikiwa huku bado walikuwa wananifanyeje? Wananitafuta kwa hali na mali.
Nani anakutafuta?
Ruth.
Kwanza ulivyorudi Ruth, hebu endelea kwanza.
Basi Ruth akawa ananitafuta.
Kipindi yeye yuko wapi?
Yeye yuko Dar es Salaam. Ameshatoka Arusha, yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo alivyosikia mdogo wake alivyompigia simu akamwambia mtoto wenu yuko wapi? Amesharudi, tumeshamrudisha ule msichana wenu. Akamwambia yuko Arusha, yuko kwa mamake mdogo, Basi yule mama ni mtu mbaya na hakuwa na nia nzuri na sisi sote kwa ujumla, wale ambao tulikuwa nao kule.
Yeah.
Kwa hiyo baada alikuwa salama, yeye amerudi yuko akiwa na nani, na mtoto. Ah, sawa basi na mimi nataka namuhitaji. Basi akawa amepiga yule dada akampigia mdogo wake, mdogo wake ndo akampigia mamangu mdogo. Oh, na nini mchungaji wake anadai kwamba anataka aongee naye. Akamwambia sawa, tuma hizo namba. Akazituma hizo namba, tukaziandika, tukampigia. Tukampigia, mimi ni fulani, niko mahali fulani. Ehe, tumesikia kwamba ulikuwa unahitaji kuongea na nani, na Jeni. Ah, Jeni, sawa. Ehe, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia amina. Bwana Yesu asifiwe. Salama. Amina. Unaendeleaje? Salama. Upo? Nikamwambia nipo. Ehe, umefika salama? Nikamwambia salama. Jamani mtoto wangu ulivyonitia aibu. Nikamwambia nimekutia aibu ya nini? Wewe ndio ulinitia aibu au mimi ndio nilikutia aibu? Mamangu akadakua ile simu akamwambia tena mama naomba ukome. Akamwambia hamna, sijaongea kwa ubaya tu, lakini nimeongea tu ili na mimi kama kuna uwezekano nitie mkono hapo niweze kumsaidia. Hivyo naomba basi nimtumie tena nauli aje wapi? Aje huku Dar na mtoto wake. Maana hata Dani yuko huku Dar es Salaam. Kipindi hicho sijamuona huyu.
Yeah.
Huyu bado nilikuwa sijamuona wakati nimekuja, niko kama na siku moja sijamuona huyu.
Okay, sawa.
Sasa yule ananipigia simu ananiambia eti hata na Dani yuko wapi? Yuko kule Dar. Nikamwambia sawa, wenyewe endeleeni tu, lakini hebu ngoja kwanza nipumzike, mtoto wangu afanyeje? Kidogo asogee sogee.
Yeah.
Hamna bwana, mimi nitakutumia nauli uje. Ukija huku utamkuta na Miriam yuko huku. Yule dada alonifukuza sasa akaniambia kwamba anataka nitoe mimba. Yuko huku. Kwa hiyo usiwaze kabisa, utasaidiwa na mtoto atakuwa. Kwa hiyo hata Dani yuko huku. Yenyewe hata Pita yuko huku. Kwa hiyo usiwaze na wala usiogope. Hiyo kazi niachie mimi. Nikamwambia haya, hamna shida, ngoja basi mtoto wangu afanyeje, akisogea sogea nitakuja. Ah, sawa. Haya. Lakini ulipaonaje Kenya? Ni pazuri? Nikamwambia ni pazuri kweli. Unatamani kurudi tena? Nikamwambia nitatamani kurudi. Ngoja mtoto wangu afanyeje?
Yeah.
Ngoja mtoto wangu akue.
Yeah.
Sasa na huyo mwanaume ulioza naye vipi? Nikamwambia kweli mwanaume nilioza naye simlikataa kwamba tusikae naye. Kwa hiyo unaponiuliza hivi ni kwamba unanikejeli au kumbe wakati anaongea na mimi hivyo yuko na yule dada ambaye alinifukuza kule kwake. Akaniambia kwamba hakuna kuishi na huyu dada na huyu kaka. Ikabidi kwa kumbe yani alikuwa ameshamuelekeza kwamba ilikuwa hivi ilikuwa hivi. Kwa hiyo yule alikuwa ananiuliza kwa kunichota maneno. Nikamwambia hamna shida. Kidogo akaniambia yani mdogo wake sasa, una bahati sana. Yaani ungeendelea kukaa hapa ungekuwa marehemu. Nikasema kivipi? Na anamaanisha nini? Mamangu mdogo akadakua tena ile simu akasemaje? Akamuuliza umesemaje? Yaani angekufa tungekutafuta. Maana wewe ndio tulikupa nini? Tulikupa mtoto. Tungekutafuta ungemrudisha. Kaambia wapi nyie? Akawa anamtolea maneno ya kashfa. Lakini pamoja na hayo haijasaidia kwa sababu nimesharudi salama, niko wapi? Niko nyumbani.
Walisema walikupa mtoto, walikuwa wanamaanisha nini?
Yaani ningekuwa kule. Ina maana kwamba wangesha nipoteza, yani wangesha niua.
Hapo nimeelewa. Sababu nimesikia umesema kwa sababu wao yani sisi ndio tumekupa mtoto.
Sisi. Sawa, anasema kwamba sisi yani wao kama wao ndo wangefanyaje? Walinipa eti yule mtoto. Ina maana si nimepata mtoto kwa huku kwao. Kwa hiyo ni wao ndo wamenipa mimi mtoto. Kwa hiyo umetoka huku na chata yetu. Nikamwambia chata yenu wakati mlinikatalia kwamba nisikae na huyo mwenye kunipa hiyo chata, yaani sasa inakuwa ina haja gani?
Okay.
Unaona? Hamna bwana. Lakini ushukuru Mungu maana umefika kwenu salama. Ungeendelea kukaa huku na kuambia tungekuzika. Sasa nikajiuliza huyu alikuwa ni mtumishi? Huyu alikuwa ni mchungaji? Na kama ni mchungaji, hayo yote maana huwa wachungaji wanakuwa na huruma. Wanabeba mizigo ya waumini wao. Anabeba mizigo ya watoto wao. Maana mimi nilikuwa ni mtoto wa rohoni. Nikajiuliza, je, kama mimi mtoto wa rohoni nimefanyiwa hivi, na je yule mtoto wake wa kumzaa kama anaye mtoto wa kumzaa anamfanyia nini? Nikawa sina kosa. Yani sijapata hata hiyo ukweli kwamba hivi inakuwaje hapo, mimi sijaelewa. Kwa hiyo hapo ndivyo ilikuwa maisha yangu yalivyoishilia hapo. Maana nilipokuja huku pia nikawa naishi hivyo hivyo.
Muda wetu kipindi unakaribia.
Hello.
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi hamjafikisha mzigo?
Oho.
Da.
Fatuma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao wanawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.